Karibu sehemu ya 9 simulizi yetu inaitwa Kashfa. Mwandishi wetu ni Samtaful. Basi tujikumbushe sehemu ambapo tulipoweza kuishia ni kwamba Salma amerudi nyumbani, anakutana na mume wake ambaye alikuwa amekaa nje, anamuuliza alikuwa wapi. Na wakati huo huo Salma anaumwa ugonjwa ambao alikuwa hata haujui, na tena alikuwa haufahamu kabisa ni ugonjwa gani. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinafuatia? Basi usikose sehemu hii ya 9 kuisikiliza. Mimi nikiwa naitwa Elnai the Fantastic 0692807519. Ni hapa Simulizi Mix. Tuendelee. Nilishangaa kuona mume wangu kaniita mbwa. Nilimwangalia vizuri huku nikiwa na wasiwasi wa kupigwa, na kisha nilisema, mume wangu, ni haki mwanaume kumfananisha mkewe na mbwa ama mnyama yoyote yule? Kwa nini usiniulize vizuri tu bila hata kuweka ukali katika kauli yako? Naomba usinipangie kile ambacho nahitaji kukisema juu yako. Hivi unajua nimeacha mambo mangapi kukutafuta wewe? Alafu ukitaka haki ya aina gani au hadithi gani ambayo inaruhusu mwanamke kutoka nyumbani kwa mume wake na tena bila hata idhini ya mumewe? Aliniuliza, nami nilibaki tu nikimtazama. Na kwa kuwa kosa lilikuwa lipo wazi kwangu, hata sikuwa na jinsi, ilinibidi tu nichutame, maana kama nguo nimekwisha vuliwa. Nilimwambia, samahani mume wangu, nimekosa, na kuomba unisamehe, sitarudia tena. Mdomo wangu ulitamka hayo maneno huku akili na mwili ukijiandaa kupokea msamaha madhubuti kutoka kwa mume wangu mimi, lakini haikuwa hivyo. Mume wangu alikuja juu. Alikuja juu kiasi kwamba hadi nikashangaa. Ina maana kulikuwa na kosa jingine ambalo labda nimelifanya mimi ama lile lile tu. Niliishia kumtazama jinsi ambavyo alikuwa ananikaripia kama mtoto mdogo. Na kibaya zaidi alikuwa hata achagui maneno. Yaani mpumbavu wewe, yani unafanya makosa kwa kutegemea eti neno samahani tu. Samahani kila siku wewe tu. Umekuwa kuomba msamaha. Kila siku unafanya makosa unaomba msamaha. Ona leo unaondoka hapa unatoa harufu. Unanuka nuka tu. Na sijui lini utapata akili. Lini utakuwa na uelewa wa kulinda utu wako. Kwa nini usingetulia ndani tu? Mshenzi mkubwa wewe. Mume wangu, usimalize maneno. Wakati ulipokuwa unagombana na Lamu, nilikuwa nimebanwa na haja ndogo. Nilitoka pale nikaenda kuchukua maji, ghafla Lamu alikuja na kunizuia. Hakutaka nichote maji yake ghafla. Ningefanyaje mimi? Nami nilijitetea kwa kuamini kwamba huenda utetezi wangu utalifanyia kazi. Yaani kumbe nilikuwa kama namwagia mafuta ya petroli kwenye jiko. Alikukataza, ana haki ya kufanya hivyo huyo. Huu ni mwezi wa ngapi? Na hakuna ambacho nakifanya hapa. Mwenzako muda wote anaenda kuchota maji, anakupikia, lakini hakuna unachokifanya. Ulitegemea fanyaje? Alisema mume wangu ambaye niliona mdudu wa hasira katika paji la uso wake. Nami siku hiyo sijui hata shetani wa aina gani alikuwa katika uso wangu ama ni nini, lakini nilisema hata kama nani ambaye humu ndani hajui kama nasumbuliwa na maradhi? Ni nani ambaye afahamu kama siko sawa kiafya? Kwa hiyo hata kama naumwa ndo mnifanyie hivi, mnataka nife? Mnataka nife? Nilimuuliza mume wangu. Mara ghafla Lamu alikuja mahali pale. Wewe, shh. Asa shoga, Shafidhi amekuja hapa. Kasema kwamba cha kwanza alikuwa anakuulizia. Anasema vipi mpango mliopanga? Alisema Lamu. Kwanza nilishangaa. Mpango ambao tumeupanga ni mpango gani? Ilinibidi nimuulize ili aweze kuniambia vizuri. Lamu, mpango gani huo ambao tumeupanga? Aka, hilo swali la kwangu tena? Yeye kaja hapa anasema uende, mzigo wako upo tayari. Kabla hajamalizia mume wangu alidakia, Ina maana wewe mbwa ulikuwa na Sheikh Hafidhi? Ulikuwa kwake? Mara ngapi nimekukataza kwenda kule? Lamu, na kuomba ukanichukulie mkanda wangu wa ngozi. Naona haelewi huyu mwanamke huyu, alisema. Nami niliposikia mkanda nikajua kabisa hapa kuna kingine kinachofuata zaidi ya kipigo tu. Basi ilinibidi mimi niweze kujitetea. Nilikuwa kama Mafai. Baada ya kunyimwa maji hapa niliona bora niende kwake nikaombe japo kidogo. Ningelifanyaje kama mke mwenza ambaye namtegemea kunisaidia ameninyima maji? Kwa hiyo kwamba maji ndio ukae na urudi muda huu? Eh? Ulikaa muda wote kule? Aliuliza Ethan. Kiukweli sikujua namjibu nini, ila niliweza kumwambia kama uamini twende tukamuulize, twende tukamuulize, maana hata uamini. Hakuna haja ya kwenda. Eh? Eti unaenda kumpa faida hapa? Hakuna. Lamu, Lamu, fanya haraka na wewe. Mume wangu alidhamiria kabisa kumchinja mbuzi baharini, na hakika aliweza kufanikiwa. Kwake nilikuwa kama mwanafunzi mtiifu ambaye hajawahi kufanya kosa, na siku akifanya basi anajutia. Lakini mwenzangu aliniona mimi ni mwanafunzi mkorofi ambaye kila siku ni lazima nifanye kosa. Nisikilize mume wangu, mimi kwamba msamaha haimaanishi kwamba sijakosa ama mimi sijajua kosa langu, la hasha. Nalijua kosa langu na wapi nimekosea. Ndio maana nikasema kwamba nisamee mume wangu. Tena nakuomba unisamee kabisa, sio kusudio langu kutoka eti hapa bila kutoa ruhusa na kukufanya uchukie kiasi hicho. Nisamee mume wangu. Wakati naongea haya yote, mguu wa mume wangu ulikuwa katika kichwa changu ambao kilikuwa pale chini, yani nilikuwa kama mtu ama kuku ambaye ameonyeshwa kibla tayari kwa kuchinjwa. Lamu alikuja na mkanda kama alivyoagizwa. Mume wangu hakuchagua sehemu ya kupiga. Alinipiga hadi nilijuta kwa nini nilitoka pale. Mara ghafla nilisikia sauti ya mtu akisema, Ethan, Ethan, umekuwa ukimpiga tu mke wako kila siku. Leo tumepata ushahidi wa hili, tumejidhihirishia. Sasa kuanzia hapo upo chini ya ulinzi. Utaenda kujibia kituoni hii kesi. Lile sauti lilikuwa sio la mwingine bali ni Inspector Tommy, ambaye alikuwa ni jirani wa nyumba 10 kutoka sehemu ambayo alikuwa anaishi. Hata hatukufahamiana sana, lakini alikuwa anakuja pale nyumbani kwa baadhi ya siku. Na tena nakumbuka alikuja siku ya kwanza kabisa wakati mimi nikiwa naumwa. Alikuwa ameongozana na wenzake wawili. Basi pale pale alifungwa pingu Ethan na kupelekwa kituoni, huku nyuma akiniacha mimi na Lamu tukiwa tunashangaa na tusijue ni kitu gani ambacho tunakifanya. Mwili wangu ulikuwa na michubuko, hasa sababu ya ule mkia wa papa. Ulikuwa na vipele vipele ambao vilikuwa vimekomaa kabisa, na ndivyo ambavyo vilikuwa vinaumiza zaidi. Kesi ya Ethan ilikuwa chini ya dawati la jinsia, na mimi ndio nilikuwa mwamuzi wa yote kukubali aende akafungwe ama achwe huru. Kesi ile ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa kwanza kutokana na kitendo cha Ethan kunitishia kwamba anataka kuniua. Hivyo basi ilikuwa imeshika kabisa kama tishio la mauaji. Yaani alitaka kuniua kwa sababu. Basi Inspector Tommy alimkabidhi kesi wakili Joy William ili aweze kusimamia ile kesi yote. Na kama unavyojua wanawake tena kwenye makesi kama haya tunasimamaga sana kipaumbele. Nakumbuka siku ile mume wangu alilala kituo cha polisi huku akisubiri siku ambayo angepelekwa mahakamani. Asubuhi palipokucha niliamka huku nikiwa na maumivu mengi ya kupigwa jana.
Lile tumbo ambalo lilikuwa linaniuma lilikata ghafla, hata nisiweze kuelewa lilienda wapi. Sikujua wapi lilikuwa limekwenda. Nilibaki nikijiuliza tumbo langu ambalo lilikuwa linaniuma limeenda wapi, na hata sikupata majibu yoyote. Basi nilianza kufagia kwa mbele ya nyumba yetu, na kisha nikarudi zangu ndani. Nilimkuta Lamu kanuna, nami sikujali ile nuna yake, nilimsalimia. Asalamu alaykum kimwenza. Lile lilikuwa ni kosa, tena lilikuwa ni kosa kubwa sana, ambalo lilikwenda kuamsha hasira ambazo alikuwa nazo katika kichwa chake. Nami nakumbuka aliniambia, umemfunga mume wangu alafu unasema asalamu alaykum. Hivi unajua Uislamu wewe? Mungu gani ambaye unamwabudu wewe? Na akasema eti umhukumu mume wako. Jamani jamani. Haya niambie, haki yangu ya ndoa nani atanipa? Nani atanipa? Lamu alisema kwa jazba mno, na huku akianza kunisogelea nami nilirudi nyuma kidogo, na kisha nilimwangalia vizuri. Nikaruhusu mdomo wangu kutoa kauli ambazo nahisi aliweza kuzitafsiri vibaya. Nilisema, makosa yote wewe ndio umesababisha. Na laiti kama ungetumia utu wako ukakubali mimi nichote maji nikaende kujisafisha, basi ingeweza kutokea haya. Na tena nisingetoka kabisa nje. Hasira zote ambazo umeziona zimetokea kwangu, basi pale ni wewe. Wewe ndio ulitaka kumwonyesha mume wangu kuwa unampenda sana. Lakini kama ungelisema kwamba nilimkataza kuchota maji kwa sababu hayakuwepo, ama ungeniacha nikaweza tu kuchota, wala asingefikia huko. Salma, Salma, nakuomba unisikilize tena, nisikilize vizuri, wa mwanamke usifunzwe. Kwa hiyo ulitaka mimi niwe mtu wa kufanyia kazi kila siku eh? Ulitaka niwe mtumwa wako, nafanya kile kitu ambacho ulikuwa unakisema, si ndio? Anyway, tuachane na hayo. Nenda nyumbani, nikirudi namtaka Ethan hapa. Namtaka mume wangu, nahisi tumeelewana. Alizungumza nami nikasema hapana, hata asijifanye yeye ndio anajua sana kujali. Basi nilinyanyua mdomo wangu na kuzungumza kwa mara nyingine. Mwanaume yupo kituoni anahitaji dhamana ili kusudi arudi hapa tuyamalize. Lakini kama wewe hata ujali, eti unakwenda nyumbani kwenu, kwa hiyo nani atenda kituoni? Basi nilitegemea angesema kwamba mimi nipike uji, wewe ujiandae kuangalia hela zilipo ili tukamtoe, lakini wapi, hakuweza kusema. Ka, nikamtoe? Usinichekeshe mie. Kwani kaenda kwa kesi yangu kule? Wewe nenda kazungumze na huyo Tomu, sijui Tommy, mtajua wenyewe. Embu ngoja nikaoge mie niwe nyumbani, alisema. Kisha alienda hadi sehemu ambayo kulikuwa na jaba la maji na kuchota maji. Basi mimi aliniacha pale nikiwa na shangaa tu, sijui hata nitasemaje. Ilipofika saa 4 kamili nilimwona akiondoka huyo na kuelekea makwao. Kwanza kabisa nilitamani nimzuie, lakini nilishindwa. Nilibaki kumsindikiza kwa macho hadi alipozama, na kisha nami nikapanga utaratibu wa kwenda kituoni. Nilienda chooni nikaoga vizuri, nikapaka mafuta yangu ya nazi usoni, na kisha nilivaa baibu yangu ambayo huwa naipenda sana, na mwishowe niliondoka mahali pale. Nilifika kituo cha polisi saa 5 hivi. Nilimuulizia Inspector Tommy na walinionyesha hadi ofisini kwake. Oh, Inspector, nakuomba imalize hii kesi kabla hata haijafika mahakamani, nilisema huku nikiwa nimepiga magoti ofisini kwake. Kesi ni ngumu sana, nadhani huyu atakuwa ni mfano kwa wanaume wote.
ambao wapo na tabia kama hizi. Acha tumfundishe, alisema inspector. Hapana inspector, kwa fundisho ambao umempa la kumlaza humu ndani linatosha, na kuomba linatosha, na naomba unifanyie msaada tafadhali. Haiwezekani, acha Jumatatu apande kizimbani na mimi nitasimama upande wako. Hapana inspector, tafadhali nakuomba, au mpaka nisujudu kwako ndio utajua kuwa nakuomba. Nilizungumza huko machozi yakinitoka kama maji. Macho ya Inspector Tommy hayakuonekana kabisa kunihurumia na hata chembe, lakini niliendelea kulia. Baadaye alisema, sawa, unatakiwa kuifuta kesi. Nendeni pale kwenye lile dawati ambapo lipo hapo karibu na mlangoni, kuna mtu utamkuta hapo. Yeye ndo anasimamia kesi kama hizi za kijinsia. Alivyozungumza hivyo niliona kuna uafadhali wa mume wangu kuweza kutoka mahali pale. Nami nilienda huku inspector akienda kumfungua mume wangu. Lamu siku ile hakuwa ameenda kwao, bali alienda kwa mganga ambaye alikuwa anapatikana huko Tuangoma. Lengo lake lilikuwa ni kumloga mume wetu na ndo tu afanikiwe. Mganga yule hata kuwa mwizi kama alivyokuwa waganga wengine. Alimpa dawa ambayo alimwambia amwekee kwenye chakula. Na kwa kuwa tulisusiana kula kwa pamoja, hivyo ilikuwa ni mwanya mkubwa kwake kumteka Ethan. Mume anaitwa nani? Mganga alimuuliza Lamu, na Lamu alitaja majina yote matatu ya mume wetu. Embu andika hapo jina lake na kisha uvua nguo yako ya ndani na uchape kwenye hilo jina, alisema mganga huku akimpa Lamu kitabu pamoja na wino ambao ulitengenezwa kwa kombe. Lamu aliandika na kumrudishia mganga kile kitabu na kisha alimwambia, kuna hii dawa ambayo unaiona hapa, hii utaweka kwenye chakula leo, na hii nguo yako ambayo umepiga kwenye jina lake, basi hakikisha siku yoyote wakati unafanya naye mapenzi hii nguo uivae. Wakati unaivua utafanya kama unacheza naye kimasiara, na kisha utampiga nayo usoni. Kuanzia hapo hata ukisema embu toka hapo, atakusikiliza huyo. Mganga alimwambia, na Lamu aliweza kumwelewa. Na baada ya hapo alianza safari ya kurudi nyumbani. Huku nasi kule kituoni wakati ule tulikuwa tumeshaifuta kesi pale kituoni ili kuanza maisha mapya. Ulipita mwezi mmoja nami nilikuwa nimepona kabisa, harufu haikuweza kutoka katika mwili wangu, na hata mume wangu alikuwa anakuja kulala kwangu. Maisha kila mmoja kuchuniana yalianza pale, nami nikasema sawa, hakuna shida, na kama kaamua kumwaga mboga basi nami namwaga ugali. Tulichuniana, yani ilikuwa ni kawaida ya kuamka asubuhi bila hata kusalimiana, na hata mkikaa pamoja na hata jiko moja, basi kila mmoja alitumia la kwake. Yalikuwa ni maisha ya kuchekesha, lakini wenyewe tulishayapenda. Ingawa mume wetu aliweza kujaribu kutupatanisha, lakini haikuwezekana. Masiku yalienda, muda nao ukasogea, na hatimaye nakumbuka ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1988 ndio niliweza kupata mimba yenu wanangu. Basi hapa napo palianza kashikashi. Sikujua kama Lamu alikuwa na ile dawa ambayo aliniambia amfanyie Ethan.
Siku hiyo nilikuwa nimekaa sebuleni, mara nilihisi kama nimepigwa na kitu hivi usoni, kitu ambacho kilinifanya hata nisione mbele. Zilipita kama dakika 7 hivi nilirudi kwenye hali yangu, lakini dalili za kuwa na mkojo wa mara kwa mara zilinidhihirishia kuwa nilikuwa na mimba siku hiyo. Mume wangu aliwahi kurudi nyumbani na ilikuwa anatakiwa kulala kwangu siku hiyo. Basi kama kawaida yangu nilipika chakula wakati huo, nikakifunika vizuri, nikaingia zangu chumbani ili tu niweze kuongea na mume wangu. Mume wangu, la Azizi, barafu moyo wangu, unajua ninavyokupenda sana. Wewe ndio chaguo la moyo wangu sahihi, na bila hata wewe mimi sio kitu chochote kile katika maisha yangu. Nilimwambia maneno haya mume wangu wakati nipo katika kifua chake, naye aliweza kuniangalia na kutabasamu. Ndio maana nilipenda sana mapambano yako, na kwa kila hatua ulikuwa ukipiga hatua mpenzi wangu. Ingawa hapa katikati kuna mambo ambayo yaliweza kutokea, ila nimependa sana kwa ukakamavu wako na kuweza kupigania hili jambo na kupiganiana mapenzi yetu ili tusiweze kutengana. Nakupenda. Kweli baby. Unajua nilikuwa nawaza sana kama nikisema nikuache. Ni nani ambaye ataweza kukulinda? Sawa, nina mke mwema, lakini hataweza kuchukua nafasi ambayo mimi naifanya kwako. Maana wote ni wanawake, ila hatufanani. Ni kweli mama, wote tena kweli kabisa unachokizungumza. Ila mume wangu nilitaka kumwambia kuwa nina ujauzito, ila nilisita. Maana ilikuwa sio habari ya kusema sema tu kwa watu. Lazima uweke masikio ya mtu ambaye unataka kumwambia kae sawa. Ila nini sasa? Wakati hayo yalikuwa yanaendelea, Lamu alisogelea hadi kwenye mlango na kusikia kila kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza. Na kwa kuwa nyumba yetu ilikuwa na mlango wa kawaida, yani sio milango ambayo ina vitasa vya matajiri, basi alikuwa ana roho mbaya sana. Alifunga kwa nje huku akiendelea kusikiliza maongezi yetu. Nami niliweza kujiachia tu kuzungumza, kwa sababu nipo na mume wangu na tena nipo chumbani kwetu kwangu mimi, na bado tena nipo kifuani kwa mume wangu. Hakuna ambaye nilikuwa namsikiliza zaidi ya upendo wa mume wangu. Basi huku mikono yangu ikiwa kwenye kidevu cha mume wangu kipenzi, niliendelea kuongea naye bila hata uoga, na ndio nilihisi wakati sahihi wa kumpa habari za kuwa na ujauzito. Ethani, najua umekaa kwa muda mrefu ukingoja taarifa yenye kufurahisha moyo wako. Taarifa ambayo hata ukiambiwa utauliza mara mbili mbili kama ni kweli ama la. Ila ndio taarifa sahihi ambayo nataka kuambia muda huu. Nilijikuta mwalimu wa fasihi. Nilitumia lugha vizuri tena ili kumshawishi mume wangu. Ehe, taarifa gani? Na usiniambie kuhusu Lamu kafanya ya kwake. Usiniambie. Niambie taarifa yako. Aliweza kusema mume wangu. Baby bwana, hapana. Lamu ni mke mwenza na tena ni mwenzangu na ninampenda kweli. Kwani kutompenda ni kumchukiza Allah pamoja na Mtume Muhammad. Nilitamka hayo maneno kisha niliendelea kuchezea kidevu cha kwake taratibu. Ah, mke wangu, unajua dini hadi raha yani. Amna bwana mume wangu. Unajua wakati nakuwa na baba yangu aliwahi kuniambia kuwa ili uishi vizuri akupasa umjue Mungu muda wote. Basi ndio maana alinipeleka madrasa. Basi stories zilikuwa ni nyingi sana hadi nilijikuta nasahau kumwambia habari ambayo nilikuwa nataka kumwambia. Labda kwa kuwa ilikuwa ni mjamzito.
Si unajua kabisa ujauzito kwa kusahau. Basi baadaye nikaja kukumbuka, nilimwambia mume wangu, nahisi nina ujauzito. Yaani nina mimba nikiwa namaanisha. Kwanza mume wangu alinitoa pale kifuani kwake na kukaa. Alikuwa ametoa macho kisha aliweka tabasamu zito. Tabasamu ambalo nilitamani kuliona kwa muda mrefu. Kisha alisema, Salma, una mimba mke wangu? Aliuliza kwa shauku kubwa, nami niliweza kumjibu, ndio mume wangu, hatimaye wakati sahihi wa Mungu umefika. Alhamdulillah. Nao nimeona faida ya uvumilivu. Pole kwa yote ambayo yameweza kutokea mke wangu, pole sana, alisema mume wangu, nami hata sikutaka kumjibu, maana nilihisi kama nitakuwa nakoleza mada. Basi kumbe Lamu alisikia ile taarifa, basi moyoni kwake kulijengeka chuki mpya mara mbili mbili ya ile ambayo alikuwa nayo mwanzo. Kama huyu kapata mimba, ni wazi kuwa mapenzi atakuwa kwake kwa sana kuliko mimi, na kama yakiwa kwake ni kwamba mimi nitasuswa na nitakuwa si chochote, na tena nitakuwa si lolote. Hebu ngoja nimuwahi, subiri, alisema. Kisha haraka haraka alifunga mlango na kwenda chumbani kwake. Sauti ya kutoa kitasa kwenye shimo la mlango nilisikia, lakini sikuipa masikio wala sikuipa sikio la maana. Nilimwonyesha mume wangu jinsi tumbo lilivyoanza kukua. Kumbe muda huo Lamu alienda chumbani kwake, alichukua ile sumu na kwenda kuweka kwenye chakula ambacho nilikuwa nimepika. Basi muda huo ambapo tulikuwa chumbani na mume wangu, nikaweza kumwacha nitoke ili kuelekea jikoni. Muhammad, macho yangu sikuamini kuona ameinama na anaweka kitu kwenye chakula. Pindi aliponiona alijifanya kupaliza moto kwenye funiko na kuweza kusema, moto ulikuwa mkali sana hivyo, nilihisi labda kitaweza kuungua chakula. Kwa kuwa nami nataka kula, basi nibidi nipunguze moto. Alizungumza bila hata aibu, nami nikaweka mashaka, ila nilimwambia asante mwenza, Allah aendelee kukupa roho kama hii. Siku ile ilikuwa na maajabu kabisa kwangu, kwani Lamu alifanya kitu huku akitabasamu. Hata nilivyotaka kupika mboga alisema, hapana, acha tu, nitakusaidia sawa mke mkubwa. Nilishangaa sana. Nilishangaa kuona mtu ambaye tangu amekuja amekuwa mstari wa mbele kabisa, eti ananipenda tena ghafla. Ila sikutaka kuonesha chuki dhidi yake, nilimwacha aendelee kupika. Basi alipika chakula kilipoiva, ni yeye ndio aliyemuita mume wetu aje kula. Ilikuwa nimemisi kula chakula na watu wengine, hasa mimi, yeye pamoja na mume wetu kipenzi. Basi siku hiyo alitandika utefu wake ambao huwa anautunza na kuandaa chakula vizuri. Muda wa chakula ulipofika, wote tulisogea pale, na huku nikiwa na mashaka sana moyoni, na sikutaka kumwonyesha mume wangu kwamba yani kama nilikuwa na mashaka. Basi tulianza kula kile chakula huku stories zikiwa zinaendelea. Naona Lamu umekuwa vizuri, kuna nini? Aliuliza Ethan. Hapana, hapana. Ni kwamba nimeona vile natakiwa kuishi vizuri na watu, alisema Lamu. Aha. Ni kweli kabisa, lakini haiwezekani mtu wa nje ucheke naye, lakini wa humu ndani haucheki naye, sio vizuri na haimpendezi hata Mwenyezi Mungu, aliongeza tena Ethan. Aha, ndio maana nilikaa chini nikafikiria, nikaona bora nije niweke kila kitu sawa. Alafu mbona chakula kitamu sana na nikapika leo?
Ethan aliuliza huku akiniangalia na akimwangalia Lamu ambaye alisema amepika huyo mke mwenza. Nimepika mimi tena? Nilijiuliza, lakini niliona bora nikae kimya tu ili nisijezua mtafaruku wowote usiokuwa na faida mahali pale. Salma, tangu uwe na ujauzito umekuwa sio mwongeaji kabisa kama mwanzo. Mbona hauongei mke wangu? Eh? Ethan aliuliza huku akiniangalia. Hapana, ila nahisi ni kichefuchefu tu. Nahisi kama nataka kutapika hivi. Nilizungumza hivyo huku nikijizungusha, mara ghafla kichefuchefu kweli kilikuja. Na kweli na hamu ya kula chakula ilinitoka pale pale. Haraka nilitoka nje huku nikirudisha kila kitu ambacho nilikuwa nimekula. Ajabu iliyoje! Niliona kamba nyeusi ambayo inafanana na uzi wa kaniki. Ni nini? Au ndo vile ambavyo alikuwa ameweka mule? Halafu mbona akachangamka changamka hivi? Kiukweli nilijiuliza maswali mengi sana. Kumbe ile kamba ilikuwa kwenye mfumo maalum wa mganga. Yaani kana kwamba chakula angekula mtu ambaye hahusiki kwa jina ambalo alitaja kule, basi angetapika. Haraka nilichukia kabisa. Niliingia ndani huku nikiwa na ule uzi mkononi, kisha nilimsogelea Lamu. Lamu, uliweka nini kwenye chakula? Unataka kuniua si ndio? Unataka kuniua ndio maana ulikuwa umechangamka mwananguruwe wewe. Niliyasema hayo huku nikiwa na hasira mno. Nilimwangalia Lamu ambaye alikuwa amekodoa macho asijue anataka kusema kitu gani. Salma mke wangu, mbona unakuwa mume wangu alitaka kuzungumza lakini nilimdakia. Ethan, acha kufumbia ujinga kama huu. Unadhani huu uzi ningelikula ingekuwaje? Si ningekufa mimi? Unanichukulia aje labda? Na kama ningekufa hata mtoto aliyepo tumboni singemkosa. Lamu aliniangalia kwa jicho la hasira mno na kisha alisema, chakula umepika wewe mwenyewe, eti leo unakuja kushika watu wachawi. Salma, basi embo kuwa mstaarabu, mbona mwenyewe nimeamaliza, sitaki tena matatizo. Wewe ndio hutaki matatizo wewe, eh? Ni wewe huyo ambaye hautaki matatizo. Mchawi mkubwa wewe. Wakati nimekuona unaweka kabisa madawa yako kwenye chakula. Salma, sunyamaze basi. Ethan alisema, lakini kwa jinsi ambavyo nilikuwa na jazba mno, sikutaka kunyamaza. Niliweza kumwangalia Lamu na huku nikitamani kabisa kumrukia. Nisikilize Lamu, tena nakuomba nisikilize kwa makini tena vizuri sana. Mimi na wewe tumejuana ukubwani tu. Hakuna sababu ya kusema kwamba unataka kuniua ili ufanikiwe ama unufaike. Sijui kwa mimi ni nini kwako ambacho unakitaka. Tafadhali, kama ni mwanaume huyo hapo mchukue. Mchukue huyo hapo. Nilisema huku nikihema. Hasira zilikuwa katika mdomo wangu. Na tena nilikuwa natetemeka mno, nilitamani kwa zombi ili tu nimtafune nimtupilie mbali. Ila Salma mke wangu, utaacha lini vituko? Lini utaacha matatizo ya kumsingizia mwenzako? Yaani hili alihisi linakuja lili. Aya, kama kukua si angelikuwa kitambo tu, kipindi ambacho ulikuwa unaumwa tupo, au umeshasahau kama ulikuwa unaumwa tupo? Ethani, sijawahi kukuvunjia heshima hata mara moja. Ila kama ndo hili, acha nimuonyeshe huyu mwanaharamu anachokifanya sio kitu kizuri. Nafsi yangu inataka kuishi, haiwezekani anikatisha maisha yangu. Siwezi anikatisha huyu mbwa huyu. Siwezi. Nilisema kwa kupayuka mno na huku macho yangu yakiwa yameniiva kama dudumizi.
Nilimkamata na kuvuta blouse yake hadi ziwa la kushoto lilitokea nje kabisa. Siku ile nilikuwa nimevurugwa akili yangu na sikuweza kutaka kusikia la mwazini wala mnadi swala. Nisikilize we malaya mbwa wewe. Nimetoka Mtama sio kwa kutaka kuaga. Sio hivyo. Kuondoka bila kuaga kwangu ni kawaida sana. Na kuomba uniheshimu. Na kuomba uniheshimu nimekwambia. Nilisema kwa sauti, kumbe watu wa nje walikuwa wamejaa wakiweza kusikiliza jinsi gani ambavyo tulikuwa tunajibizana. Nyie wameshikana uchawi yuko. Kwani huyo ambaye anaongea sana ni nani? Salma huyo wewe. Mimi ndo maana ndoa za mitala sizitakagi. Mambo yenyewe ndo kama haya. Yaani ujinga ujinga tu. Watu waliendelea kuzungumza. Na huku nami niliendelea kumwashia moto yule mwanamke. Na huku nikitoka na jasho kana kwamba tulikuwa tunapigana hivi. Tena ngumi zenyewe ni za ulingoni. Basi nje niliendelea kusikia minong'ono ya kila aina, lakini sikuweza kujali. Lengo lilikuwa ni kutaka kumtia adabu yule Asidi Nux bin Mikosi akiwa anaitwa Lamu. Wewe mwanamke mshenzi sana wewe. Yaani unaroga mwenyewe alafu unahisi umelogwa. Lamu aliendelea kujitetea kwa maneno makali dhidi yangu ili kujaribu kuifuta aibu ambayo ilikuwa inamkabili. Nami sikuwa nyuma. Nikiwa nimemkunja kwa hasira mno, nilivuta blouse yake. Manyonyo yote yalikuwa nje. Malaya wewe. Yaani umenifanyia vingi, umenitesa vya kutosha, ila hii sasa umezidisha. Leo nataka nikuonyeshe kwa nini niliondoka. Nataka nikuonyeshe kwa nini niliondoka Mtama bila kuaga. Niliendelea kufoka kutokana na hasira zilizonijaa moyoni. Nilikuwa kama kifaru ambaye aliyekoswa koswa na risasi na jangili, na sasa anataka kulipiza kisasi. Basi baada ya kumwona huyo jangili aliyemkosa kosa na risasi, ndio mimi sasa ndio nilikuwa kifaru. Na tena kama jangili wa kwangu mimi alikuwa ni Lamu, mwanamke Asidi Nux bin Mikosi, ambaye alikuwa anajaribu kabisa kuharibu maisha yangu ya ndoa. Niliapa kumfunza adabu na kumfanyia ajute kabisa, ili tu siku nyingine asiweze kujaribu tena kuharibu ndoa. Basi huko nje watu walizidi kujaa na kumiminika kwa kasi, kana kwamba maji yaliyo milimani ama kwenye maporomoko yalikuwa yakiporomoka zaidi. Kuna baadhi ya watu walisimamisha pikipiki zao nje, na pia nilimuona mpaka mzee Hasani akiwa amesimamisha baskeli yake, na pia jirani yangu mama Anita alitoka ndani akiwa na kanga moja kifuani, begani alimweka mwanawe, na pia majirani pamoja na watu wengine ambao nisiweza kuwajua, basi waliweza kufika pale. Yaani kila mtu aliacha alichokuwa anakifanya majumbani kwao, waliweza kusogea wote pale. Walikuja kuangalia pambano la bure kabisa lisilo na kiingilio kati ya kwangu mimi pamoja na Lamu. We mama Anita, shoga yangu ndo utoke usiku usiku na mtoto na kikanga kimoja iko iko, kisa tu umbea na wewe. Eti upate cha kuhadithia kesho kibarazani kwa mama Zubeda. He, shoga yangu, sitaki kuhadithiwa mie, nataka nishuhudie mwenyewe kwa macho yangu. Mama Anita alijibu huku mkono mmoja akiweka kanga yake vizuri na mkono mwingine ulikuwa umembeba mwanawe Anita. Yaani leo nakuwa kaba wewe, muuza gongo mkubwa wewe. Nilisema kwa hasira huku mikono yangu ikiwa mwilini mwake. Nilimtikisa kwa kweli, alitikisika. Alipepesuka huku na kule. Lamu alikuwa yupo vizuri kwenye kuongea tu, lakini hakuwa na nguvu hata chembe.
Ukizingatia alikuwa ni mtoto wa mjini, hakuwahi kulishika jembe wala kukata kisiki. Yaani alikuwa tofauti na mimi ambaye kuanzia tumboni mpaka nazaliwa mpaka nakuwa, jembe lilikuwa ni rafiki kwangu mimi. Kulima, kukata kuni, miti yote hiyo ilikuwa ni michezo na shughuli yangu pia ambazo zilinikuza mpaka nikakua. Hivyo basi Lamu hakunipa upinzani kabisa wote, japokuwa nilikuwa ni mgonjwa. Niache Salma. Sikuachi, nimekwambia. Salma, niache, unaniumiza. Lamu alilalamika baada ya kumkaba shingo. Macho alimtoka kama anatunga uzi gizani. Sikuachi, nataka nikuue. Na mimi niliweza kumjibu kwa jeuri na kiburi. Yaani kama kawaida kwenye ugomvi wowote, shetani lazima awe mstari wa mbele kukushawishi kuweza kufanya maamuzi yoyote ili baadaye akutie katika majuto, uweze kujutia basi. Nami kwa wakati ule shetani ndiye alikuwa ananiendesha akili yangu. Nilijikuta na kuwa na roho mbaya kabisa, na tena moyo na roho yangu ilijazwa sumu kali mno. Salma, hebu mwache mwenzio basi, mke wangu, Ethani alinambia huku akijaribu kutoa mikono yangu katika shingo ya Lamu, lakini aliweza kushindwa kuitoa. Mikono yangu ilikaza kabisa na nilikuwa na nguvu pia. Shetani naye alinisaidia kwa kuweza kunipa nguvu za ziada, nguvu ambazo mpaka kesho kutwa sijui nilizitoa wapi. Salma, nisamehe, Lamu alisema kwa shida mno. Macho yalimtoka, ulimi wote ulikuwa nje kama mbwa aliyetoka kusaka vicheche. Ulimi ulikuwa kama ndala na tena jicho nyanya. Na kuwa mbwa wewe, nataka nikuue. Kwa hasira za kishetani nilijikuta naropoka tu. Mke wangu, nipo chini ya miguu yako na kwamba nisamehe mimi na pamoja na Lamu msamehe. Hebu mwachie basi tafadhali. Ethani aliamua kutumia busara na kuweza kuniomba. Baada ya kuhangaika na kushindwa kutoa mikono yangu katika shingo ya Lamu, nilimwangalia mume wangu, mwanaume ambaye niliapa kwa Mungu nitakuwa mtiifu kwake. Sauti yake iliweza kunilegeza. Nilijikuta na kuwa mtiifu kwake na sikutaka kabisa kuonyesha kiburi kwa mume wangu. Nilimwangalia Ethan na kisha nilimwangalia Lamu. Mchawi kahaba wewe. Sasa siku nyingine rudia tena na kuwa paka mwanga wewe. Nilisema kwa hasira kisha nilimtupa kwa nguvu Lamu. Lakini subhanallah, pale pale nilipoweza kumtupa alikosa balance na alijikuta anaenda chini mzima mzima. Aliweza kudondoka kama mzigo. Kichwa chake kilipiga chini kwenye sakafu. Alifikia kisogo na papo hapo alipoteza fahamu. Na sikujua kama kafa ama la. Kijasho chembamba kiliweza kunitoka. Kesi ya mauaji sasa. Nitakimbilia wapi? Kifungo cha maisha. Vyote hivi niliviwaza kwa wakati mmoja. Basi mimi nilibaki nimeduaa. Nimepigwa na butwaa, mwili wote ulikuwa ganzi. Miguu ilitetemeka na iliishia nguvu kabisa. Nikabaki na yumba yumba tu, sina la kufanya. Ethani alipiga hatua mpaka mahali pale alipo. Alimwangalia Lamu chini. Sasa Salma, umeua. Umeua haki ya Mungu. Salma, umeua. Wewe. Oh Mungu wangu. Salma, umeua. Ethani alisema huku akinamisha mikono yake kutoka kiunoni kwenda kichwani. Aliweka mikono yake kichwani na machozi yalianza kumtoka katika macho yake. Taratibu yalishuka mpaka mashavuni, yakadondoka mpaka sakafuni na kutengeneza bahari ya machozi.
Maneno ya Ethan yaliupiga moyo wangu. Mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi. Yalidunda kwa nguvu, yani mpaka watu waliokuwa nje walisikia namna yanavyodunda. Yani yanasikika kwamba tu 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 tu. Yalidunda kiukweli mfululizo kabisa. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilihisi kama mtu nisiyekuwa na bahati katika ulimwengu. Salma. Salma. Amka Salma. Nilijiongelesha kwa sauti huku pia nikipiga makofi ili niamke kutoka katika ndoto mbaya nilikuwa nikiota. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa naota. Sikuwa katika ndoto bali nilikuwa katika uhalisia. Jamani, Salma kaua. Salma kaua? Wewe si unamsikia Ethan? Analia huko, msikilize. Jamani, binti wa watu. Ndio basi tena. Anaenda kuozea jela. Halafu bado maskini. Binti mdogo. Nilisikia masauti mengi ya watu ambao yalizidi kunitisha na kuniogopesha. Nilijikuta najutia kabisa, machozi yaliweza kunitoka. Machozi yalinitoka kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, nilijiona nimefanya kosa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa uhai wa kiumbe chake. Na sababu ya pili, nilijiona nimetoa uhai wa binti mdogo asiyekuwa na hatia na asiyestahili adhabu kali kiasi kile. Na sababu ya tatu, nilitoa machozi kwa sababu nilijua wazi kwamba kitakachofuata ni Segerea moja kwa moja. Nilikuwa nimesimama sijielewi. Nilimuona Ethan katoka, lakini sikujua kaenda wapi. Nilimsogelea Lamu karibu. Nilimuona katulia tu kimya. Nilimsogelea Lamu karibu. Nilimuona katulia kimya. Nafsi yangu ilichoka. Hakupepesa jicho wala kope. Na hata kuema alikuwa ahemi. Niliogopa sana. Dakika kadhaa mbele nilisikia mlio wa gari nje. Nikiwa nachungulia dirishani, mara Ethan aliingia ndani akiwa na kijana mmoja. Mwambieni asogeze gari hapa mlangoni. Ilikuwa ni sauti ya Ethan akitoa maelezo ambayo yalipaswa yafike kwa dereva. Na kweli dereva alisikia gari ikaweza kusogezwa. Ethan pamoja na yule kijana aliyekuja naye walimbeba Lamu na kutoka naye nje. Walimuingiza ndani ya gari. Baada ya hapo dereva aliondoa gari haraka mno kwa kasi ya swala amkimbiaye simba ama chui. Na sikujua walikuwa wanampeleka wapi. Nilibaki nimetulia kama nimemwagiwa maji, huku mwili ukitetemeka kwa uoga. Na kadri nilivyozidi kuwa na waza na kuwa na wazua, ndivyo kadri mwili ulivyozidi kukosa nguvu. Sasa miguu nilijikuta kabisa nahisi kizunguzungu. Mbele kiza, miguu ilirejea nusura nidondoke. Lakini nilijitahidi kushika ukuta vyema. Nilisota na ukuta mpaka pale mahali ambapo kochi lilikuwepo. Niliegesha makalio yangu chini. Makalio ambayo dakika kadhaa mbele yatakuwa yanasugua katika sakafu ya chumba kidogo chenye giza na tena kisichokuwa na hewa pale Segerea. Nimeua. Nimeua, mimi Salma nimeua. Nilijikuta najiongelesha mwenyewe mithili ya chizi ama mtu aliyechanganyikiwa. Ndiyo, ni kweli. Nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini kwa mbali nilikuwa najielewa. Salma, kimbia. Kimbia. Salma, kimbia. Sasa nitakimbilia wapi? Sina ndugu, sina rafiki, wapi nitaenda? Popote pale utakapojua, popote pale ukiendelea kukaa hapa muda si mrefu mbele utakuwa gerezani. Bwana, mimi sikimbii popote.
Yalikuwa ni majibizano kati ya nafsi ya moyo wangu. Nafsi ya moyo wangu vilikuwa vikizozana vyenyewe. Nafsi yangu ilikuwa ikinihitaji nikimbie, lakini moyo wangu ulikuwa ukikosa ujasiri au kuhitaji mimi nikimbie. Wakati nimekaa na kuwaza na kuwazua juu ya kuamua kipi nikifanye, lakini kabla sijafika hitimisho, mara nilisikia mlango ukigongwa. Ngongo ngongo ngongo. Nilistuka, jasho lilianza kunitoka kwa kasi, yaani kama maji yatiririkavyo katika maporomoko. Nilisita kidogo kwenda kufungua mlango. Wewe nani? Na kabla hata sijamalizia kuuliza kilichokuwa nataka kuuliza, mlango ulipigwa teke kali. Teke moja tu ulishindwa kupinga wenyewe, basi uliweza kufunguka. Haukusubiri kusogezwa teke la pili. Waliingia maaskari wa kike watano, wanne wakiwa na SMG mikononi mwao na mmoja alikuwa na pingu mikononi. Japo walikuwa ni wanawake, lakini sura zao hazikukaa kabisa kike kike. Walikuwa na sura za kiume, na sio sura za kiume tu, zilikuwa ni sura za kazi mno. Tabasamu katika nyuso zile zilidunda kabisa. Hawakuwa na uso wa kutabasamu. Yaani walijipanga kama vile wamekuja kumkamata Osama. Kumbe walikuwa wamekuja kumkamata mnyonge mmoja tu, ambaye hata kuwa panya halikuwa hawezi. Salma, upo chini ya ulinzi. Unatumiwa kwa kesi ya kujaribu kutishia kuwa, alisema askari. Na tena askari huyo huku akiwa ameshika SMG mkononi mwake. Lakini hakuna cha lakini, hii ni oda na tunafanya kama tulivyoagizwa. Sensia, piga pingu huyo. Oh Mungu wangu. Kwa mara ya kwanza nilijikuta napigwa pingu. Sikuwahi wala kuwaza kabla. Nilipigwa pingu na kutolewa nje ambapo gari ya polisi ilikuwa imeegeshwa. Nilikuwa na pingu zangu mkononi na mimba yangu tumboni. Nilinua mguu ili nipande defender, kwa kuwa sikuwahi kupandishwa defender na polisi. Sikuwa najua sheria zake za upandaji. Bwana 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 we. Yaani mguu wa kwanza nilinyanyua mwenyewe, lakini ule mguu wa pili sikujua nani alinyanyua. Lakini nilijikuta nimerushwa kama mzigo mpaka ndani puu nilifikia tumbo. Basi tumbo langu, mgongo wangu na mkono wangu wa kushoto vyote vilipata maumivu kwa wakati mmoja. Sikumbuki ilikuwaje kuwaje mpaka nikapata maumivu yale, lakini ninachokumbuka ni kwamba maumivu niliyoyapata pale yalikuwa ni makali mno. Yaani ilikuwa ni sawasawa na kuvunjwa mifupa yote mwilini. Sasa jumlisha kuzaa watoto 10 kwa wakati mmoja ndani kwa dakika moja. Nikiwa ndani ya defender njiani safari ya kuelekea kituo kikubwa cha polisi, nilijaribu kuinuka kutaka kukaa kitako, sababu mwanzo nilikuwa nimelala kifudifudi. Nilijizoazoa ili nikae kitako, lakini kabla hata sijakaa nilistuka sana, nikapewa kofi moja kali la uso mpaka nikaona nyota nyota zikiwa zimewaka mbele yangu. Malaya wewe, unadhani unaenda kwenye harusi hapo au unataka kukimbia? Lala chini hapo, hamna kukaa. Ilikuwa ni sauti kali ya kike ambayo ilikuwa ni ya mmoja wa wale askari watano. Dada, mimi nina mimba. Kabla sijamalizia sentensi nilichezea tena makofi manne mfululizo. Mshenzi nini? Kwa hiyo kama una mimba ndio unataka sisi tukuzalishe au? Embu lala hapo. Sensia na Judy, kanyaga huyo kwa juu hapo ili asipate nafasi ya kukimbia. Maana nasikia mwanamke ni hatari sana, na huyo anaweza akakimbia, muuaji huyo. Sensia na Judy walipewa amri ya kunikanyaga kwa juu. Sikujua kunikanyaga vipi, maana sikuwa na uzoefu, na tena ile mikiki mikiki ya wale polisi sikuwa naitambua. Ka Mungu wangu.
Mtu hatari huyo. Mimi au kuna mwingine? Jamani, nilijiuliza sana. Huo uhatari nimeutoa wapi mimi? Mnyonge mimi jamani. Nilijiuliza moyoni, lakini sikupata majibu, japokuwa mimi mwenyewe ndiye niliyejiuliza. Hey, we malaya, hujasikia? Ama unataka tukulalishe? Eh? Askari mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Judy alinifokea huku akinipiga makofi mepesi mepesi katika uso wangu. Maji yalifika shingoni, na kama ningeendelea kwa mgumu kuelewa na kujifanya kabisa mbishi, basi dakika kadhaa mbele ningelikuwa mfamaji katika bahari ya damu na mauti. Nililala chini kifudifudi, kisha askari wawili walikuja kunikanyaga kwa juu. Mmoja aliweka mabuti yake mazito mgongoni kwangu na mwingine aliweka mabuti yake usawa wa kiuno na makalio yangu. Yaani waligawana maeneo katika mwili wangu tu. Safari iliendelea na maumivu niliyoyapata hayakuwa ya kawaida hata kidogo. Niliona kabisa kifo kipo mbele yangu. Na kila tulivyozidi kwenda ndivyo maumivu yalivyozidi kuongezeka. Mgongoni mwangu kulikuwa na mabuti mawili, kiunoni moja na kwenye makalio kulikuwa na buti moja. Pia zile pingu mkononi zilianza kukaza kiasi cha kuniumiza sana kutokana na kukukuruka. Yaani kadri nilivyozidi kukukuruka, basi ndivyo pingu zilivyozidi kukaza mikononi na kunipa maumivu makali kabisa. Nilikuwa napata maumivu matatu kwa wakati mmoja. Watoto wa mjini wanaita 3 in 1. Yaani mgongo boti mbili, kwenye kiuno na makalio buti mbili, na mikononi pingu. Nilitamani ardhi ipasuke niweze kuingia chini nijistiri. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo. Tulitumia nusu saa, lakini niliona kama tumetumia miaka 70. Mpaka nafika kituoni nilikuwa nipo hoi kabisa, na huko machozi yakinimwagika kama maji ya bombani. Walinifungulia pingu na kisha walinitupa mahabusu kama gunia la mahindi. Nilijikuta nadondoka kama mzigo katika sakafu ya kichumba kidogo, kichumba cha kuhifadhia wahalifu na wavunjaji wa sheria. Lakini mimi mnyonge ambaye hata sisimizi sijawahi kuwa, nilikuwa nafanya nini pale? Eti jamani, nilikuwa nafanya nini? Kahaba wewe, muuza gongo ama tapeli? Hapana. Sio kahaba kumbe. Huyu anatuhumiwa kwa kosa la kujaribu kutishia kuwa mke mwenzake. Hajawaletea shida huko? Hapana, kwa kweli tulimdhibiti vyema. Yalikuwa ni mazungumzo baina ya askari wawili wakiongea kuhusu juu yangu mimi. Wakati wanaendelea kuzungumza, mimi nilikuwa nipo biza kabisa kutema mate yaliyochanganyika na damu, na ya kuwa mate ilikuwa ni damu ile. Macho yangu yalitoa machozi. Uso wangu ulikuwa umevimba kama mtu ametoa amira. Mgongo, kiuno, makalio, mikono, yani kila kiungo cha mwili wangu kilikuwa na maumivu mpaka moyo na roho pia. We mwanamke, mbona una roho mbaya sana? Kama una nguvu sana, sio uende shamba ukalime? Shenzi wewe. Askari mmoja alianza kunichamba bila hata kuuliza. Sikumjibu, nilibaki na mwangalia tu na macho ambayo yalijawa kabisa na michirizi ya machozi, huku nikijifuta damu mdomoni. Wewe simama, unaitwa nani? Ilikuwa ni sauti kali ya kike iliyopasua masikio yangu na kuniamsha kutoka katika dimbwi la mawazo. Sikutaka kubisha kwa kuwa nilichokipata njiani kwa wakati ule ambapo nilikuwa naletwa kilikuwa kinatosha kunifunza. Nilijua kama sitotii amri, kuna kitu kibaya kinaenda kutokea kwa upande wangu, na tena si muda mrefu. Nilisimama haraka haraka. Naitwa Salma Omari.
Kwa uoga niliokuwa nao nilijikuta natetemeka kama vile kuna baridi. Na tena baridi lile ni kilele cha mlima Kilimanjaro. Nilipata kigugumizi. Taja jina vizuri wewe, unatetemeka nini? Naitwa Salma Omari. Kaa chini. Yule askari alinipa amri nikae chini baada ya kumtaja jina langu. Sikujua alikuwa anataka jina langu la nini, na pia sikuwa na sababu ya kutotaja, kiasi cha kuanza kupokea tena maumivu. Basi mimi sina la ziada katika Kashfa sehemu ya 9. Usikose kuifuatilia katika sehemu ya 10 ya simulizi hii, upate kujifunza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatumika katika simulizi hii ambacho kitakachoweza kukubadilishia hata wewe maisha yako pia. Mwandishi akiwa anaitwa Sam Darfur, ni mimi nikiwa naitwa L9 Fantastic. Ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Asante na usikose sehemu ya 10.